Hii wallet mpya ya Zypto. Sasa make sure unao. Sasa cha kufanya, umetumiwa link, kwa mfano click hiyo link hapa, hii link. Ukisha click hiyo link itakupeleka kwenye store. Sawa. Ukisha download, sasa mimi nimesha download na haijaenda. Itakupeleka kule download app. Baada hapo utafungua app yako. Sawa, mimi nishajisajili ndio maana kwa hivyo. Kwa utafungua app yako. Sawa, app yako itakuja sehemu ya wallet. I mean utaona sehemu kuna ku create wallet na kuna ku add. Sawa. Kwa hiyo utaingia sehemu ya ku create wallet, create new wallet. Utaingia sehemu kama hii ya wallet. Hapo sehemu yako. Kwa mfano unaweza kuweka Amos 24, yeah, kama hivyo. Then una continue, unaenda mbele. Sawa. Ukishaenda mbele utaona sehemu ya kuweka, wamekwambia kuna paraphrase maneno 12. Sawa. Haya maneno sio ya kupiga screenshot wala sio ya kucopy, ni ya kuandika sehemu pembeni kwenye daftari lako au sehemu ambayo unajua haiwezi kupotea. Yaandike. Baada hapo utakliki continue, utaenda mbele. Ukishaenda mbele watakwambia weka yale maneno, kwa hiyo utaandika kama alivyo. Baada hapo utaenda mbele, utaconfirm. Wanaweza kukuletea sehemu ya kuweka nini, kodi. I mean pin, yani pin au tuseme password. Utaweka password zako namba ziwe sita. Yani namba ziwe sita. Sawa, utaweka namba zako ziwe sita au yeah, kama simu yako ina fingerprint au ina pattern uta confirm nayo. Okay, baada hapo uta continue, utakuwa umeshamaliza ku create wallet. Baada ya ku create wallet guys, utaingia sehemu kama hii. Sawa, inaweza ikakuletea update now, uta click update now, then bodi yako kama hii ya kwangu. Kwa hiyo ikishakuwa kama hivi, sawa, utaingia hapa, kitu cha kwanza utaingia hapa. Make sure umeshatunza maneno 24 na 12. Utaingia hapa. Kisha hapa itakuja kama hivi. Mimi nishafungua maana. Kwa utaklik hapa chini sehemu ni rangi ya kijani, utaklik then utaenda sehemu kujaza zako. Umenisoma, utajaza majina kamili, email, namba ya simu, weka vitu riri. Afu chini utaweka mkoa, wilaya, na kuna sehemu ya post code, sawa, na sehemu ya address. Post code utaweka kila mkoa na post code yake. Kwa mfano kama Arusha, Mwanza, sijui Dar, unaweza ukaandika post code za Arusha ni nini, ni zipi, watakuletea pale. Unaandika, unachagua mtaa wako, I mean sijui ni wanasemaga, ya tuseme mtaa, ya sijui kijiji, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuchukua yoyote ile, unaweza kuchukua ya nani yoyote, mtaa wote, labda tuseme kama Njiro, Morombo, Murieti, post hizo ni post code. Sawa, kwenye address weka namba yoyote ile. Unaweza ukaweka hata 20 au 30 au 10 kwenye address. Kwa baada hapo uta confirm, utakuwa umeshamaliza. Sawa, make sure umeshafanya hivyo. Make sure umejoin hapa kwenye whitelist. Whitelist hapa. Yeah. Baada ya hapo ukitaka kualika referral unaingia hapa, hii kipengele hapa pameandikwa book the word piece. Kwa utaingia hapo, utapata link yako hapo. Sawa. Ya, ukishaingia hapo utashuka chini hapa. Referral a friend hapa, utaingia hapo. Ukishaingia hapo utakuta link yako iko hapo chini. Unaweza ukashare au ukaklik hapa kwa ajili ya copy. Unaweza ukashare au ukaklik kwa ajili ya kucopy. Ya, naona watu wameshajisajili hapo karibia 20 sijui na tatu. Kwa hiyo tuendelee kujisajili. Hii ni wallet ambayo inakuja kwa ajili ya kufanyaje? Ya suluhisho. Kuna watu wanasema oh, ukiona Pi napataje cash? Kwa hiyo hii wallet ni special kwa ajili ya kurahisisha kutoka Pi kwenda kwenye pesa yako. Sio dola, kwenda kwenye pesa yako wewe ya nchi yako, Tanzania, Uganda, Kenya, zote zipo humu ndani. Kwa hiyo ni bonge ya wallet. Kwa hiyo unapoambiwa sajili, tulia, unatakiwa usajili na utulie, uache kuleta maswali mengi. Sawa, hii ni wallet lakini ina exchange.
Ina send na receive. Yaani hii wallet ni bonge ya wallet. Sema tu tutaendelea kufundishana mdogo mdogo. Cha kufanya hapo tuendelee kusajili na tujoin kwenye whitelist hapo, tusubiri update zingine. Kwa unaweza kuangalia video ukashare na mwenzako ajifunze. Make sure unatunza maneno 24. I mean ni maneno 12. Tunza maneno yako 12, usishare na mtu mwingine maneno yako. Okay?